Na kuomba sasa nichukue fursa hii tukishirikiana na Mheshimiwa Leila kukuongoza kwenye jukwaa maalum tayari kwa kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kazi hii nzito ya kitaifa ambayo umeifanya leo katika viwanja hivi vya Mwehe kwa niaba ya viongozi wote wa serikali zote mbili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa kwa uzinduzi wa mbio za Mwenge.
Makofi mengi sana na kwa umuhimu na heshima ya kile ambacho kinaenda kufanyika, wote naomba sasa viongozi tusimame.
Mtazamaji wa ZBC, basi bila shaka huu ulikuwa ni utambulisho wa wakimbiza mwenge wale takriban sita ambao ipo jukumu la kuweza kukimbiza mwenge huo uhuru kitaifa mwaka 2021.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar anakwenda kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021.
Na wakati huu basi ninavyokuambia mtazamaji ni kwamba mgeni rasmi yupo pale juu ya jukwaa maalum ambalo limetayarishwa kwa ajili ya kufanya sasa ule uzinduzi rasmi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa mwaka huu 2021, na kama ambavyo unashuhudia hapo tukio hilo basi linafanyika la uzinduzi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa hivi sasa, na kama tunavyoshuhudia basi mwenge huo ukiwa unaonekana hapo na ndio tayari basi uko tayari kumurika sasa yale yote ambayo yataweza kufanyika takriban kwa siku 150 na katika maeneo ambayo mipango yale mwenge kupita katika maeneo yale ya kiutawala bila shaka ni maeneo 150 pia, basi mwenge huo utakuwa ukipita.
Makofi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele.
Na pale mwanzo ambapo mtazamaji ulikuwa ukishuhudia ule ulikuwa ni utambulisho kwa wale wakimbiza mwenge kitaifa. Na mwaka huu basi 2021 ni kwamba kiongozi mkuu wa mbio za mwenge kitaifa ni mwanamama huyu Luteni Josephine Paul Mwambashi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndiye ambaye amepewa jukumu hili mwaka huu na yeye ataweza basi kutembeza mwenge huu katika maeneo yote ambayo yamepangwa.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mimi Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mimi pamoja na wenzangu tutaulinda na kuukimbiza katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye wilaya za kiutawala 150, na kisha tutaukabidhi ukiwa salama kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tarehe 14 Oktoba 2021 mkoani Geita. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Makofi mengi na vigelegele. Luteni Josephine Paul Mwambashi. Naam.
Na mtazamaji wa ZBC, basi hicho bila shaka kilikuwa ni makabidhiano hayo, na sasa hivi basi tayari mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa huyu mwaka 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi ameshakabidhiwa mwenge huu na tayari sasa kuanza mbio zake katika maeneo yote ambayo yamepangwa.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta, ukimbize katika mkoa wa Kusini Unguja, na kisha umkabidhi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mwenyezi Mungu akusaidie.